Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania, soko Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Naam, hapa tukiendelea na mazungumzo kwa ufupi, kama mnavyoona dawa hii maandalizi yake ni haya, lakini dawa hii imetokana na mitishamba. Dawa hii imetokana na mitishamba. Angalia, huu ni unga wa nini? Wa dawa za mitishamba. Maandalizi tunayofanya haya ni dawa ambayo itakaweza kuwasaidia Watanzania wasiokuwa Tanzania. Kwa hiyo mkumbuke kwamba kazi hii ni wito na lazima uifanye kwa ufanisi mzuri. Hii dawa tunayoiandaa hapa, baadaye tutakuwa tunaweka maji hapa. Yale maji yatakuwa na jigida yenyewe yanajichuja, lakini kwa chini kutakuwa kuna ndoo ambayo dawa hii tunachokitafuta sasa ni yale maji yaliyochujwa vizuri kwa mchanganyiko wa dawa hizi kuingia kwenye chombo kingine, yani ndoo. Maana yake tunaandaa dawa ya kutibu pressure, tunaandaa dawa ya kutibu moyo mpana, tunaandaa dawa ya kutibu figo, tunaandaa dawa ya kuondoa uvimbe tumboni, hasa upande wa kina mama na kina baba, kwenye ile mifuko ya uzazi kunakuwa na uvimbe. Lakini pia ni dawa ambayo inaweza ikaondoa yale magonjwa tunayosema magonjwa mabaya kabisa, tezi dume, na ni dawa ambayo itakuwa na uwezo wa kutibu kansa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, watu wasichukulie tu kwamba masuala ya tiba ni kazi ndogo au ni lele mama. Hii ni kazi ambayo inatakiwa maandalizi ya kutosha. Kama hivi lazima kwanza uandae dawa, miti mbalimbali na uhakikishe umepata unga wa kutosha katika miti muhimu ambayo inaweza ikapambana na magonjwa hayo. Lakini pia lazima ufanye maandalizi kama haya. Kwa namna nyingine tunasema kwamba tunapata yale maji ambayo ni maji sahihi ya dawa yaliyochujwa vizuri kwa kupitia chujio hii ambayo mnavyoona, huu ni ungo ambao ndio utakaokuwa unachuja yale maji ili tuweze kupata ile dawa sahihi tunayoitaka. Naam, kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, hii kazi ni ngumu na ni kazi ambayo inatakiwa iwe ni wito na si kazi lele mama kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo ni lazima ujitose na lazima uiandae dawa vizuri, kwa sababu ya kufanya hivyo utadanganya watu. Naam, utadanganya watu. Lakini kwa wale ambao wanaamini kazi hii kama ni wito umepewa na Mwenyezi Mungu, basi utaifanya kwa usahihi wake. Kwa hiyo lazima ufanye maandalizi. Lakini kukamilika kwa dawa hii hapa tulivyoanza hivi, ili uweze kupata dawa ya kutosha, hapa tunaanza kuzungumzia takriban wiki nzima ndio unaweza ukaipata dawa, sababu maji yatakapokuwa yameingia hapa, ili aweze kuanza kupatikana dawa, maana yake itakuwa inachuruzika kidogo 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 sana, kiasi kwamba hapa inaweza ikachukua takribani wiki nzima. Naam, kwa hiyo utaona kwamba kazi hii ni wito na ni kazi ambayo inatakiwa mtu ujitolee, lakini pia ujitose kwa umakini au utengeneze kwa umakini kitaalamu. Kwa hiyo ni lazima tuelewe hivyo Watanzania sio kwa Tanzania. Dawa hii itakapokuwa imekamilika itakuwa na uwezo mkubwa wa kuondoa au kutibu magonjwa hayo. Hii dawa kwa jina lake inaitwa dr.figo. Ni dawa maarufu sana, imesaidia Watanzania na sio kwa Tanzania wengi. Hii dawa inaitwa dr.figo. Naam. Kwa hiyo utaona maandalizi yake ni haya. Tumekuwa tukiwaambia dr.figo, lakini mlikuwa hamjawahi kuona maandalizi yake. Kwa hiyo maandalizi yake ni haya kama jinsi mnavyoona. Kwa hiyo ni dawa ambayo inatengenezwa kwa umakini sana na kwa utaalamu mkubwa, yenye uwezo wa kutibu magonjwa makubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakisafiri kwenda India na nchi mbalimbali kwenda kupata matibabu hayo, na wakati mwingine kushindikana kabisa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu tunawaletea dawa mujarabu na dawa ambayo inasaidia au inatibu kwa haraka na kwa muda mfupi. Kwa hiyo Watanzania wasiokuwa Tanzania, ukiwa na maradhi unaamini wewe una magonjwa hayo ya figo, lakini figo lile halijaharibika kwa kiasi kikubwa, au ini lenye vidonda, au moyo uliopanuka haujaathirika kwa kiasi kikubwa, basi amini ya kwamba ukikutana dr. Kagufa kwa mapenzi ya Mungu wewe utakuwa umepona. Naam. Kwa hiyo leo nimetaka kuwajulisha hivyo. Kwa wale wanaohitaji kuwasiliana na sisi, unapiga simu jumlisha 255 762626975 waliopo nje ya nchi. Lakini ukiwa nchini Tanzania unapiga 0762626975. Unakuwa umetupata moja kwa moja, na huduma hii inapatikana kwa gharama nafuu. Tunataka Watanzania wasiokuwa Tanzania waweze kumudu gharama za matibabu, kwa sababu ndicho Mungu anachokitaka. Hakuna dawa ya kiasili inauzwa milioni 10, milioni 20. Huo ni uongo. Dawa hizi zinapatikana kwa bei nzuri na bei rahisi. Naam, kwa hiyo tunawaomba Watanzania wasiokuwa Tanzania kwamba tiba zinapatikana na kwa mapenzi ya Mungu basi mtapata tiba iliyo bora na sahihi. Baada ya hapo niseme wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.